Ya kitu gani tunaenda kufanya, alafu tutakuwa tunaanza kuelekea kwenye eneo la ubatizo. Sema amen. Sema amen. Wangapi wako tayari kubatizwa? Na wengine watafanya maamuzi hapa hapa ya kwenda kubatizwa. Sema amen. Sema amen. Yeah. Kwa sababu kubatizwa sio jambo la kidini, ni jambo la kiroho. And we will take it seriously. Amen. Kwa sababu ni jambo la kiroho, tutalichukulia kwa ukiroho. Kwa wale ambao wamefuatilia series ya mafundisho kuhusiana na ubatizo, nimeelekeza vizuri sana jambo hili. Sema amen. Yeah, nimeelekeza vizuri. Na kwa wale ambao hawakuwepo, leo nitazungumzia umuhimu wa ubatizo. Sema amen. Nimesema nitakuwa very fast ili tuwai. Ninaamini Mungu kwa kufika saa 5:30, saa 6 kasoro tutakuwa tumemaliza zoezi la ubatizo. Amen. Sema amen. Na Mungu atakuwa mwema. Kwa wale ambao hawakuwepo, nilianza kwa kufundisha ubatizo maana yake nini, na nitarudia kwa ufupi tafsiri ya ubatizo, then nitaenda kwa umuhimu. Kwa wale ambao mnataka mafundisho in details, nenda kapitie mafundisho online. Sema amen. Sema amen. Mara nyingi watu wanabatizwa pasipo kujua. Je, unaona nimeuzika utu wa kale, nimepata utu mpya. That is not enough. Go and read, go and listen. Sema amen. Inakusaidia kuwa ni mtu uliyeokoka ambaye unaelewa imani ulionayo kwa uthabiti. Sema amen. Watu wengi ni Wakristo but they don't understand their faith. What makes you understand your faith? It is when you are able to read and listen concerning your faith. Utakapokuwa na uwezo wa kusikiliza na uwezo wa kusoma kuhusiana na imani yako. That's why Waislamu wanaelewa vizuri imani yao, because kutoka wakiwa watoto, seriously they learn about their faith. Contrary to Christians, wao ni Wakristo kwa kuzaliwa, na ndio maana wanaweza wakayumbishwa, wanaweza wakaangushwa, wanaweza wakapelekeshwa. But those people who understand their God, they do exploit. Sema amen. Maandiko yanasema mjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda madogo, no, na kutenda makuu. Haleluya. Ubatizo maana yake nini? Nitaenda haraka. Ubatizo ni neno la Kiswahili linalotokana na neno la Kiingereza baptize, na neno baptize ni neno la Kiingereza linalotokana na neno la Kigiriki baptizo, lenye tafsiri ya immersion au immersed. Kuna law moja nikamwambia kwenye physics tunaita law ya nini ile? When a body is partially or totally immersed in the fluid, it experiences an upthrust which is equal to the total weight of the fluid. So ilikuwa ni law ya kwenye, so amen. Kwa hiyo tunapozungumzia ubatizo ni neno la Kiswahili linalotokana na neno la Kiingereza nini? Baptize, na neno la Kigiriki ambalo ni nini? Baptizo, ambalo tafsiri yake zamisha. Nikakupa maelekezo kutoka kwenye kitabu cha Wafalme kuhusiana na habari ya Naaman alipoambiwa aende akaoge mara 7 kwenye mto Jordan. Kwa tafsiri rahisi, alikuwa ameenda kubatizwa mara ngapi? 7 times. And it is where now we begin to derive the definition of baptism. Amen. Zamisha. Zamisha. Maana yake nini? Zamisha. Ubatizo maana yake nini? Ubatizo maana yake nini? Ubatizo maana yake nini? Na nikajaribu kukuelekeza kwa undani zaidi. Sasa sitaki kwanza, unajua I thank God tunaelewa Kiswahili vizuri. Kwa hiyo usianze kusema kwa hiyo ukifanya hivi ni nini? Hivi maana yake nyunyiza. Si niko sahihi? If I will take water into the jug and I'll begin to pour out the water from the jug or to sprinkle, ile ni tunaita nini? Kunyunyiza, sio kuzamisha.
Wangapi wanaelewa? Nikawatolea mfano mwingine nikasema, ukitoka bafuni umenawa miguu, utasema jamani nilikuwa kuoga. No, aliyeoga ni tofauti na aliyenawa. Unapoenda kula chakula uogi, unanawa mikono, si ndio? Kwa sababu maji yamepita kwenye nini? Kwenye mikono. Maana yake umefanya nini? There is a great difference between immersion and sprinkling. Kuna tofauti kubwa. Aliyezama ameoga, aliyenyunyizwa amenyunyizwa. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Sitaki nianze kukupeleka. Unajua sisi watu wa rohoni tunapendaga mambo ya tuanze kuzungumza. Unajua ukimwagia hapa ni kama no, I don't want to take you like that. Twende direct. Tukienda kwenye definition, definition ziko direct. Amen. Sema amen. Sema amen. Na tukaangalia kwenye Biblia, maandiko yako wazi. Hakuna mahali ambapo watu walinyunyizwa. Nikakufundisha kwa uzuri. I thank God. Kwa neema ya Mungu nilifundisha kwa uzuri kabisa. Sikuwa na haraka. Nilikufundisha kwa uzuri. Nikakupa maandiko mengi, more than 10 scriptures ambazo zinaonesha watu walizamishwa. Amen. Maandiko yanayothibitisha Luka sura ya 3 mstari wa 3, Yohana alienda kubatiza mahali penye maji tele. Maandiko yanasema maji tele. Luka sura ya 3 mstari wa 21 na 24, Yesu alienda kubatiza na wanafunzi wake mahali penye maji tele. Mahali, maana Yesu baada ya kuanza kuhubiri na yeye alianza kubatiza, na waliokuwa wanabatiza ni wanafunzi wake. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakibatiza. Maandiko yanaweka ndani ya mabano, lakini Yesu yeye mwenyewe alikuwa habatizi ila wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakaa na supervise kazi ya ubatizo. Yesu mwenyewe alibatizwa kwa maji mengi, maji tele. Amen. Yohana sura ya 3 mstari wa 23 na unukuu, Yohana naye alikuwa akibatiza kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Sema amen. Kwa hiyo tunaona in the new covenant during Injili ya Yohana na Injili ya Yesu walibatiza kwa maji tele. Amen. Lakini tuone pia mitume walifanyaje. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Baada ya watu kuamini, watu 3,000 walibatizwa kwa maji tele. Matendo sura ya 8 mstari wa 12, Filipo aliwabatiza watu baada ya kuamini Injili kwa maji tele. Na pale maandiko yanamzungumza alikuwepo na Simeoni mchawi, na yeye alibatizwa kwa maji tele. Sema amen. Matendo 8 mstari wa 36, Filipo anambatiza toashi. Toashi ni mtu mwenye hadhi, alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia malkia wa Kush. Huyu toashi ametoka Ethiopia, Kushites. Then baada ya kuamini, manake alikuwa ni mfanyakazi wa ikulu. Matoashi enzi hizo walikuwepo wa kufanywa na wale walikuwa wanaharibiwa ili wafanye kazi ikulu, wasilale na malkia, si ndio? Walikuwa wanaondolea ulijali. Kwa hiyo tunaona toashi baada ya pale alifanya nini? Alibatizwa. Matendo sura ya 8 mstari wa 36, alipoamini Injili alifanya nini? Alibatizwa. Matendo sura ya 10 mstari wa 46 na 48, Petro anaibatiza nyumba ya Kornelio yote. Sema amen. Ninajaribu kukubrief kitu ambacho tulikipitia, but siku za nyuma hizo mbili nilikuwa ninaenda in details kwa kukufundisha. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 46 na 48, tunaona Petro anaibatiza nyumba ya Kornelio yote. Matendo ya Mitume sura ya 18 tunaona Krispo mkuu wa sinagogi anabatizwa mara baada ya kuamini Injili. Maana yake nini? Maana yake mtu anaweza kawa ni kiongozi wa dini lakini alikuwa hajabatizwa au hajabatizwa kwa ubatizo wa kibiblia. Na I was teaching the biblical baptism. Kitu ambacho nilikuwa nafundisha ni biblical baptism, ubatizo wa kibiblia ni upi? Then I expounded it, nikaeleza kwa undani. Now tunaona Krispo huyu ni mkuu wa dini, amesikia Injili akagundua ya kwamba mimi sijabatizwa. So unaweza ukasikiliza kama hivi ukagundua ulinyunyizwa, na ukagundua kunyunyizwa na kubatizwa ni tofauti. Nilizungumza kitu kimoja, I'm not here to contradict your faith. I'm here to perfect your faith.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akasema, unajua sisi kanisa letu. No, now I'm talking about the biblical baptism. Sizungumzii ubatizo wa dini yako. Sizungumzii ubatizo wa dhehebu lako. Nazungumzia ubatizo wa kibibilia. Wangapi wamenielewa? Kwa sababu nikianza kusema ubatizo wa Mbembela, nilikuelekeza kuna batizo za aina nyingi. Wengine wanabatizwa kwa nini? Kwa bendera, wengine kwa moto. Anasema yeye atawabatiza kwa moto, kwa hiyo wanaruka moto. Na wenyewe wanasema ni ubatizo wa nini? Now, hiyo ni imani yao. Na wao wanasema wamefanya nini? Sasa imani ya Kikristo ambayo chimbuko lake ni Biblia inaonesha ubatizo sio kuruka kufanya bendera. Kuna watu wanafanya tu, umeshabatizwa, umebatizwa, umebatizwa. Wengine wanaruka moto na wengine wana aina zao za ubatizo. Kuna wengine batizo zao kabisa, a lot of them ni cult. Unajua maana ya cult? Ni imani ambazo ni za ushetani fulani, then they use those rituals kumu initiate mtu. Na I will teach you, baptism ipo kwa ajili ya initiation. Unielewe? Unakuwa initiated into a certain faith. Watu walipoamini injili ya Yohana, maandiko yanaita ubatizo wa Yohana. Amen. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo ambao uliwa initiate watu kwenye imani ya Yohana. Watu waliamini habari za Yohana na alivyokuwa anahubiri. Kwa hiyo walikuwa wanabatizwa kwa ubatizo wa nani? So baptism inatumika mara nyingi kwa ajili ya initiation. Hata ufalme wa giza wana ubatizo wao. I'm telling you if you don't know. Wana nini? Wana ubatizo wao. So ubatizo maana yake nitakuelekeza baadaye. Una confess imani yako. Unafanya nini? Una confess. Unapo confess maana yake unakuwa initiated. Na ndio maana mtu baada ya kuamini, maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. So kwa tafsiri rahisi maana yake once you believe and you are baptized, unakuwa initiated into a certain kind of faith. Na ndio maana ukitaka kuwa initiated kwenye Lutheran kind of faith, wanatumia baptism, na baptism yao ni sprinkling. Ukitaka kuwa initiated kwenye Roman Catholic kind of faith, na wenyewe wana vitu vyao, mojawapo ni ubatizo. Unakuwa unabatizwa kwenye imani ya Catholic. Kuna Moravian, kuna Anglican, kuna Pentecost, kuna TAG, kuna EAGD, So ukitaka kuwa initiated kwa imani ya Yesu Kristo, tunatakiwa kwenda kuangalia aliye mwanzilishi wa imani yetu alibatizwaje. I am right? Wangapi wananielewa? So after being baptized unakuwa initiated. Na ndio maana wakati wa ubatizo you will see kuna watu ambao walikuwa na vifungo watakuwa delivered, kwa sababu at that moment wanakuwa initiated into another realm in the spirit. I know ili somo ndaendelea kufundisha hata kama tumemaliza issue ya ubatizo leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu sitavimaliza leo. Kwa sababu once I'm talking about baptism is not a spiritual, is not a carnal thing. Sio kitu cha mwilini, ni kitu cha rohoni. Na ndio maana mara baada ya kubatizwa unatakiwa kuna experience uanze kuiona ndani yako. Experience hiyo ni Kristo ndani yako. Utagundua mara baada ya ubatizo kuna baadhi ya tabia zimekata, kuna addiction zimekata. Kwa sababu unapokuwa unabatizwa unakuwa initiated into Christ. Aaminie na kubatizwa. Na ndio maana maandiko yanasema aaminie akaluka kubatizwa. No. Anasema ukisha kuwa umeamini, ili uconfess, ili useme kwamba I belong to this faith, unachukuliwa kwenye maji. Why they take you to the water? They take you to the water kusema hivyo vitu vingine vyote ambavyo niliamini, no, at this time I believe to this Christ. So the moment you confess na unakuwa unaingia kwenye maji. Na ndio maana maandiko yanasema Naaman alipoingia kwenye maji, maandiko yanasema ngozi yake iligeuka, ilikuwa kama ngozi ya mtoto mchanga. Ukoma wote ukaondoka. Imagine after baptism kuna tabia ndani yako zina Hai. Do you understand what I'm saying? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na kuna watu ambao walikuwa wanachukulia ubatizo ni kitu cha kawaida. Unajua mimi imani ya babangu siwezi kuiacha, siwezi kuiacha imani. Hatufuati imani ya babako, tunafuata imani ya Kristo. Paulo anasema hivi, Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. So I follow the footsteps of Jesus. At that moment Yesu alienda kubatizwa and me too I follow. Do you understand me? I'm running. All right. Au unaona Matendo sura 19, Krispo alibatizwa. Lakini Matendo ya Mitume 19 mstari wa 7, Matendo ya Mitume 18 mstari wa 8, tuna Krispo mkuu wa sinagogi. Maana yake alikuwa mkuu wa dini. Hakuona aibu. Baada ya kukubali imani ya Kristo aliingia kwenye maji. Sasa unajua mimi ni kiongozi muda mrefu, watakuwa wataanza kunishangaa sijabatizwa. Batizwa wewe. Unajua watanionaje? Watanionaje? Jamani, batizwa wewe. You know what? There are blessings of baptism. Ndakuonesha. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 7, watu 12, maandiko yanasema wanaume marijali walibatizwa baada ya kuamini Injili. Matendo ya Mitume 19 mstari wa ngapi? Wa 7. Na Matendo ya Mitume 16 mstari wa 33, mkuu wa gereza anabatizwa na Paulo na Sila mara baada ya kuamini Injili. Imagine niliwaambia, mkuu wa gereza anabatizwa na watu waliopigwa mijeredi. Maandiko yanasema baada ya kuwakandakanda na kuwaganga majeraha akachukuliwa naye akaenda kubatizwa. Imagine vidonda viko mgongoni vinatoka damu, alafu majamaa yanachukua mtu anaenda kubatiza. Maandiko yanasema alibatiza watu wa nyumba yake na watu wote waliokuwa wanakaa kwake na vidonda. Maana yake ubatizo una umuhimu kuliko vidonda. Kwa tafsiri rahisi, maana yake kuna umuhimu mkubwa huko nyuma ya ubatizo. Kwa nini Paulo aseme ngoja nipone vidonda ndarudi kubatiza? Anasema aisee, hii ngoma inaisha usiku huu na vidonda hivi hivi pamoja vinaniuma, I will take you to the water. Na sio mtu mmoja. Wangapi wananielewa ninachoongea? I'm trying kukuonesha ili uone kabisa kwamba ubatizo haukuwa jambo la nyongeza in the Bible time. Kwenye nyakati za Biblia ubatizo haukuwa jambo la nyongeza. Watu wengi sasa hivi wamelifanya kuwa jambo la nyongeza. Unajua kitakachokupeleka mbinguni ni kuamini. It is true. Lakini ukiwa hai hautakiwi kufa pasipo kubatizwa. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo imani ya Kikristo na ndiyo imani ya wokovu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Nisikilize, kuna mtu anasema kwa nini nisipobatizwa kuna shida gani? Kwa nini? Una kiburi. Shida yako ni moja, ni kiburi. Do you understand what I'm saying now? Shida yako ni nini? Ni kiburi. Na one of the signs that you are obedient Christians ni kuobey the word of God. Yesu anamwambia Yohana, akati Yohana anamkatalia kubatizwa, Yesu akamwambia, sikiliza, hivi ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Wangapi wameelewa ninachoongea? So imagine Yesu alishindana na Yohana kwa eneo la ubatizo. No, I must be initiated to this dimension of glory. That's why after baptism, maandiko yanasema Yesu alipokuwa akitoka kwenye maji, alipokuwa akitoka, maandiko yanasema the portals of heaven were opened. Kuna milango unakuta inaanza kufunguka ya biashara. People don't know. Every moment mtu akachukua ubatizo serious, you be announced into a certain realm. Utakuwa unatangazwa kwenye kanda fulani za kiroho. Maandiko yanasema hivi, Mungu akachukua mic akatangaza, sikilizeni, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Hii ndiyo biashara ya mwanangu mpendwa, hii ndiyo ndoa ya mwanangu mpendwa, hii ndiyo huduma ya mwanangu mpendwa, msikilizeni. So kuna vitu Mungu anaku-announce after baptism. Now nakimbia mbele zaidi. Amen. Sema amen. Naomba nikusomee Matendo ya Mitume 16:33. Utaupenda huu mstari. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Na vidonda akaoshwa mapigo. Unajua mijeredi ya zamani inakomba nyama mgongoni. Jamaa na nyama zimetoka, yuko kwenye maji. Can you imagine how this faith was transferred? Imani ya wenzetu enzi hizo ilivyohamishwa kibabe.
Haikuwa inahamishwa hivi sasa hivi, unajua kama ni hiari vile. Anasema usiku huo huo. Wangapi ananielewa? So you can take this light. Hao watu walikuwa wanaelewa tafsiri ya ubatizo. Wangapi wananielewa? Na bahati mbaya wale jamaa walikuwa wanabatizwa, afu baada ya muda mfupi unakuta ameuawa. Anabatizwa, baada ya muda mfupi anafanya nini? Ameuawa. So they were ready to die. Amen. Sema amen kama unanielewa. Now, let me show you umuhimu wa ubatizo. Twende haraka haraka, nitakuwa nakutajia. Ubatizo, jambo la kwanza, ni ishara ya utii katika kanuni za kiroho za kuingia kwenye wokovu. Ni ishara ya kwanza ya utii katika kanuni za kiroho za kuingia katika wokovu. Wokovu is a certain realm. Wokovu sio mahali pa kawaida. Wokovu ni realm, ni ukanda fulani wa kiroho.